Ninayeongea nanyi ni mwinjilisti wa kimataifa, international preacher Mr. Peter Kilulu kutoka kanisa la Bariadi. Bwana asifiwe sana. Aliyetuletea somo la maandiko matakatifu na ombi kuu ni mchungaji mwanafunzi katika vyuo vyetu kule Bugema, sio mwingine ni Mr. Samuel Gaga. Naomba mahali ulipo upunge usalimie. Haleluya. Asante. Atakayetuletea ujumbe jioni ya leo sio mwingine, ni mwenyekiti wetu wa conference, ni mwenyekiti wetu wa South Nyanza Conference, Pastor Mlozi, ndiye anayekuja kuongea nasi jioni ya leo. Na kwa kweli muda sio rafiki, tungependa sana kusikiliza waimbaji, lakini ameniomba niwaombe radhi kwa sababu muda umekwenda, kwa sababu ya sadaka. Nimruhusu mtumishi wa Mungu asimame jioni ya leo anene na kutano la watu wa mtaa wa Ntuzu. Bwana asifiwe sana. Kwa heshima na taadhima, mwenyekiti wetu, karibu kwa hotuba za neno la Mungu.
Wabeja lulu mwana Kilulu. Ndili mwana Malundi. Jina maarufu eh? Mwana Malundi. Wote mtakimbia. Bwana asifiwe. Jamani, hamjambo tena. Wangapi wanamtukuza Mungu kwa ajili ya mikutano hii makini? Haleluya. Nichukue fursa hii kuwapongezeni tena. Mpongeze jirani yako, mpongeze kabisa, mpongeze. Mpongeze kwa dhati. Alafu kuna mtu anapongezwa amenuna, hivi ana matatizo gani? Na? Umeshampongeza? Sasa umempongeza kwa lipi? Kwa kufika kambini, kwa kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nichukue fursa hii kuwapongezeni sana wana Bariadi kwa kumheshimu Mungu. Kwa kweli hamjamheshimu mtu yeyote bali Mungu. Haleluya. Na mimi nathamini sana kwa pamoja tunapompenda na tukimheshimu Mungu, yeye anayetubariki na ataendelea kutubariki. Na naamini umekwisha kuorodhesha mawe makubwa matano. Kweli ama uongo? Au umefikisha mawili? Hata kama una jiwe moja tu, hata hilo moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Chombo kitakapowekwa hapa, weka, maana hatutasubiri saa ya maombi kusubiri weke jiwe. Wale watakaochelewa kuja basi wataelewa tukiwa njiani. Hebu shika Biblia yako tusome kifungu hiki cha maandiko na fafanuzi fupi, twende kwa mapumziko. Mmekaa tangia asubuhi, hata nawahurumia, lakini mmepokea baraka za Bwana. Waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya 3 aya 11 kushuka chini, kama vile mchungaji Gaga alivyoliweka bayana. Kama umefika sema amina. Kama hujafika sema nisubirini. Ukisubiriwa unafanya haraka. Basi heri watakaosoma na wale watakaosikia. Basi vema, kama hujapata sikiliza kutoka mezani. Maandiko matakatifu yanasema, basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafanya nini? Vitafumuliwa. Hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa? Aya 12, mkitazamia hata ije ile siku ya Mungu na kuhimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua na viumbe vya asili vikiteketea na kuyeyuka. Aya 13, lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi nini mpya, ambayo haki yakaa ndani yake. Aya 17 na 18 anasema, basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuuacha uthibitifu wenu. Aya 18 na mwisho, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu na yeye sasa na hata milele. Haleluya. Haleluya. Basi tuombe. Baba yetu mwema, mafungu haya yaliyosomwa mbele yetu, hata kama yakiwa haya tu na kambi likaisha, iwe sababu kwetu kuokolewa. Tangulia pamoja nasi ukatupatie mafunuo sahihi, na kusikia kwetu kukaweze kuwa sahihi, na tafsiri yetu ikaweze kuwa sahihi, na jina lako likatukuzwe. Sasa kaa nasi, tawala mkutano huu kwa kuwapo kwa Roho Mtakatifu, hata mwisho wa ibada hii tukatambue uwepo wako. Ndivyo tunavyoomba kwa imani na kwa unyenyekevu katika jina lake Yesu, amina. Mtume Petro ameweka mafungu hayo yaliyofuatana fuatana katika maana kubwa ifuatayo. Yaani ukisoma tu unakutana na vitu vitano. Vitu vingapi? Una vidole, vitu vingapi? Una vidole, vitu vingapi? Sijaona. Kuna mtu ukiona anarudia ujue hajanyanyua vidole. Sasa mwambie unatuchelewesha. Aya, vitu vingapi? Vitano. Cha kwanza, nifuatilie vizuri. Cha kwanza, Mtume Petro ameweka swali. Mtume Petro ameweka nini? Kwa hiyo cha kwanza ni nini? Cha pili ameweka jibu. Cha pili nini? Kwa hiyo cha kwanza, cha pili, cha tatu ameweka ahadi. Ameweka nini? Kwa hiyo cha kwanza, cha pili. Yaani kuna mtu ajibu kabisa, ngojea nikikukamata peke yako utakuwa unasema peke yako. Haya, cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne angalizo. Cha nne ni nini? Kwa hiyo cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha mwisho wito. Cha mwisho wito umetolewa. Kwa hiyo cha mwisho ni nini? Kwa hiyo cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha tano, cha nne, cha tatu, cha pili, cha kwanza, cha mwisho, cha kwanza, cha katikati, cha pili, cha tano. Mna akili kama mchwa. Nini? Alafu, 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 anzia mwisho. Ehe, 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 katikati, mwisho, cha kwanza, cha nne, cha pili. Very good, nimefaulu. Sasa tuanze na kidole cha ngapi? Cha kwanza. Mtume Petro ameweka swali, hebu nisikilize. Kabla hajaweka swali, amekupa maelekezo. Amesema hivi, mnasikia vizuri? Anasema kama ikiwa vitu vyote tunavyovifanya kwamba kwa wazi au kwa giza vitakuja kuwekwa wazi. Umesikia? Unapaswa uishi maisha ya namna gani? Umesikia hilo swali? Umesikia hilo swali? Hivi wazi ni nini? Vitawekwa wazi ni maana yake ni kufanyaje? Bayana. Bayana ni nini? Kuweka nini? Mubashara. Mubashara ni kuwekaje? Hadharani. Hadharani ni kuwekaje? Live ndo mbashara. Umebadilisha tu Kiingereza na Kiswahili. Yaani kuweka wazi maana yake nini? Kuonekana kwa mchana, sio hivyo? Kweupe. Sasa sikia, siku moja niseme au nikuacheni? Tulikuwa kwenye makambi kijijini mahali fulani hivi. Ngoja niseme huko nafumba macho maana aibu. Sasa bwana, kama kawaida yangu nikifika mimi kwenye kambi lazima nizunguke zunguke kufanya ufukunyungu. Mnajua ufukunyungu?
Kutafuta tafuta habari na kuziweka sawa. Sasa nikazunguka nikamaliza, nikaja kuwatangazia wachungaji wenzangu, jamani, kwa mujibu wa bafu nilivyoliona, kuoga ni usiku tu. Wakaniambia, mchungaji bwana, acha kutubabaisha. Nikasema sikilizeni, bafu nililolikuta limejengwa hivi, imewekwa mirunda vizuri, lakini wamezungushia ile mifuko ya nini ile, hiyo bisulfate sijui wamezungushia. Ukiingia bafuni miguu yote inaonekana, halafu visulfate vimefika hapa, kwa hiyo huku kichwani wanafanya nini? Wanakuona. Kwa hiyo kuoga, usalama wetu ni kuoga usiku. Mmoja kabisa akasema usibabaishe, mimi nitaoga saa yote. Akachukua kopo, akachukua ndoo yake ya maji, sabuni, dodoki, taulo na pensi. Usikremu alivyochukua, maana kila mtu ana design ya kwenda kuoga. Kweli ama uongo? Akafika bwana, akaanza kuoga, piga kopo la kwanza, akapiga sabuni, anaishusha hivi, akasikia baba Mwadia, habari za asubuhi. Jamaa akajua hapa nimeonekana, si akachuchumaa chini. Kumbe bwana, kawaida ya mama akisukuma huwa asalimia amesimama, naye amepiga magoti. Sasa bwana, sisi bwana tumekaa mle ndani, tunasikia mtu anakuja kuku anarusha ndongo, kuku kuku. Tunauliza kuna nini? Akasema bwana, acheni, mambo ni mbashara. Akasema kumbe mbashara, vitu ambavyo havitakiwi kuonekana sasa viko nini? Mchana kweupe. Swali, ikiwa Bwana ataweka wazi mambo yako yote, yale ya usiku, ya mchana, ya kwenye upenuni na ya wazi, utasimama? Ndio maana Mtume Petro akasema, ndugu na dada, ikiwa mambo yetu yote yatakuja kuwekwa wazi, yatakuja kuwekwa mubashara, yatakuja kuwekwa, je, imetupasa sisi kuishi maisha ya namna gani? Swali hilo linataka majibu? Halitaki majibu, linataka tu kutafakari. Samahani kidogo, nikiuliza hili mtakubali au mtaniacha? Wachawi wote simameni juu. Nimesemaje? Simama. Sinakuona, nije. Nije. Pasta, utasemaje wachawi kwenye kanisa la Mungu? Ngoja nikwambie. Yaani dhambi zinaonywa zote zilizoandikwa na maandiko matakatifu zinaonywa hapa, kwa sababu watu wake wote wamepaswa kuonywa. Haleluya. Zamani nilikuwa naogopa kuuliza simameni juu, lakini baada ya mchungaji mmoja kunipa hii story nikasema lazima nionye, sitaacha. Ilikuwaje? Wanakwaya wameenda kuimba, wakakabwa usiku kucha. Mchungaji akasimama akashika maiki akatangaza, anayefanya kitendo hicho mwisho leo, akifanya hivyo kesho atajua kuingia, hatajua njia ya kutokea. Si wanakwaya siku hiyo walilala kama watoto wachanga, lakini asubuhi wanapoamka wanaimba wimbo Bwana asubuhi kucha, kushangaa kuna wageni wanane. Halafu wageni wanane wakajulikana kwamba sio watu wema, kwa sababu walikuwa wamevaa suti za bafuni wote. Mnajua suti za bafuni? Na yani wako wamegeukia ukutani, aibu, wamegeukia ukutani.
Wanakwaya wakasema, jamani wachungaji njooni, kuna shida huku. Mchungaji mwenyeji na huyu mgeni wote wakakimbizana, wanakuja wakaanza kuwageuza, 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 kuwatambua washiriki. Watu watano ni washiriki wa kanisa. Walipowakazia macho vizuri, watatu mashemashi. Kwa hiyo tukiuliza kuwaasa na kuwasihi kuachana na dhambi, uzinzi, uchawi, kila dhambi iliyoainishwa kwenye maandiko matakatifu inapaswa kuonywa. Unga mkono kama unanipata. Haleluya. Kwa hiyo Mtume Petro hajatuachia hata tone, hajaacha hata nafasi. Anauliza ikiwa dhambi zote ambazo waweza kuzitaja zitawekwa wazi, zitawekwa bayana, imetupasa kuishi maisha ya namna gani? Biblia ikasema, au Mtume Petro akaleta jibu akasema, imetupasa kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nawauliza wasikilizaji wangu mahali mahali, nauliza, hivi kweli mnajua maana ya dhambi? Ikisema dhambi inaonywa, ionywe kwa jina lake, hivi unafahamu maana yake kweli? Mmoja akasema ndio nafahamu. Nikasema niambie dhambi maana yake nini, ila usiniambie ni uasi wa sheria, maana najua. Kwa hiyo dhambi ni nini? Akakwama. Hata hapa nikiuliza dhambi ni nini, usiseme uasi wa sheria, maana nalijua. Niambie dhambi maana yake nini. Utaanza kuhangaika na kuhangaika. Lakini Biblia imetoa ufafanuzi maisha ambayo Mtume Petro anaonya ya kwamba tusifanye dhambi, tusifanye kitu chochote tunachojua, amini, tusiache kufanya kitu chochote ambacho tunajua ni chema. Ukijua kitu hiki ni chema usikitende, kwako wewe ni dhambi, maana Yakobo sura ya 4 aya 17 imesemwa hivyo. Haleluya. Bado Warumi 14 aya 23 amekaza na kusema wazi, tendo lolote lisilotoka katika imani ni dhambi. Maana yake ni kwamba jambo lolote ambalo unajisuta moyoni, moyo unakwambia usi, wewe una, usi, wewe una, ujue unafanya dhambi. Hivi na watu au nimebakia peke yangu? Wako wapi? Punga mkono nione mlipo. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Bwana awabariki sana. Kwa sababu ikiwa moyoni kumesema usi, wewe ukaa, ujue umefanya dhambi. Na Yesu akasema roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Anamaanisha kuna mpambano kati ya dhamira na hali ya nje. Kwa hiyo hapo ndipo tunapaswa kusimama, na kipimo cha mbingu kitakuja vivyo hivyo, ya kwamba unakuja unasimama mbele za kiti cha enzi cha hukumu, halafu mambo yote uliyoyafahamu kwamba haya Bwana alitamani uishi kwayo, lakini kipimo kinakuja kusema kweli nilifahamu, kweli nilionywa, kweli nilisisitizwa, lakini sikuchukua hatua. Unahukumiwa kwa kosa tu dogo la kusikia, lakini umepuuzia. Kutakuwa na vipimo viwili kati ya ukweli unaosikia na aina ya maisha unayoishi. Ukweli unaosikia ukiwa mwingi, maisha unayoishi yameshuka chini. Huu unaambiwa umefanya kosa, umefanya dhambi, kuhukumiwa ni hakika. Ndio maana nawasihi, ikiwa unasoma lesson yako vizuri, soma kupitia kwenye mstari, usisome kwa ajili ya kujadiliana. Haitakusaidia. Soma uelewe, maana ukweli ndio unaobadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio majadiliano yaliyofanywa. Ukweli uliogusa moyo wako kwa kina, huo ndio ambao unabadilisha maisha. Kwa hiyo Mtume Petro ameanza kwa kusema, moja, ikiwa mambo yetu yatakuwa wazi, ufahamu uje kwamba yatakapofunuliwa nitakuwa salama. La pili, jibu, tuishi maisha matakatifu, maana hukumu ya Mungu ni ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namba tatu, ona naenda kumaliza sasa. Haleluya. Namba moja ni nini? Namba mbili, namba tatu, namba nne, namba tano, Kwani nauliza hao watu sikote huko? Namba 1, namba 2, namba 3. Ahadi inabakia pale pale. Mpendwa unayonisikiliza, ahadi ya Mungu iko pale pale. Ndugu na dada, ngoja nikwambie, furahia maisha utakayofurahia, fanya utakachokifanya, lakini Yesu anakuja na kila jambo litawekwa, ahadi yake itatimia kwamba ninakuja na ujira mkononi mwangu kumlipa. Sio Msukuma peke yake, sio Mdita peke yake, sio Makonde peke yake, sio Mzaramo peke yake. Kila nani, kila mtu atasimama na kupewa ujira wake. Saa hiyo utakapoanza kupewa ujira wako utakuwa salama. Haleluya. Wakati Petro anataja haya, kulikuwa na nyakati za watu ambao walikuwa wakidhihaki, wakisema Yesu amekwenda hatarudi. Mtume Petro anasema hapana, atakuja. Hata leo ukipita mitaani anasema tangia babu zetu bwana, tangia lini? Inasema tu Yesu atakuja hatarudi. Ngoja nikwambie. Hivi mnamjua nzi? Nzi kwa Kisukuma anaitwaje? Naam? Sijasikia. Mmoja aseme Ngi. Ngi ndo nzi. Nzi anaitwa ngi. Mmeishiwa nyie. Hivi mnamjua vizuri? Nzi huyo mnamuita nani huyo? Huyo huyo. Sasa yeye maisha yake ya maisha tangia amezaliwa kutoka kwenye, tangia ametotosolewa kutoka kwenye yai mpaka kufa kwa uzee ni siku 6 tu. Naam? Naam? Yaani hapo hajakutana na ajali ya kupuliziwa dawa akafa. Amekufa kwa uzee. Kushika nini? Siku ngapi? Yaani hata juma haliishi. Sasa umkute nzi wa siku 5, kesho atakufa dunia kwa sababu ya uzee. Anatoa mashauri kwa nzi wa siku 4, atasema enzi zetu. Enzi zake lini? Naam? Siku 4 zilizopita ndo anaita enzi zake. Biblia inafafanua, inasema mwanadamu maisha yake ni siku ngapi, miaka mingapi? 70. Ana nguvu 80. Siku moja ya Mungu ni miaka mingapi ya mwanadamu? 1000. Kwa hiyo mwanadamu anaishi siku ngapi mbele za Mungu? Na ya, nzi ana nafuu, ana siku 6. Kwa Mungu sisi hata siku moja haijafanya nini? Haijaisha. Yaani tangia asubuhi ikifika saa 9 mtu anatamba enzi zetu, kumbe hata siku kwa Mungu haijafanya nini? Haijaisha. Hao ndio wanaokuja wananyanyuka, wanasema huyu Yesu tangia ameenda bwana, tangia mababu zetu. Mababu zao lini? Si juzi tu. Lazima tufahamu ramani ya Mungu, tukijua kabisa ya kwamba atatengeneza sisi maisha yetu ni sufuri mbele za Mungu, japokuwa ni watu wa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu atarudi tena. Namba 4. Namba 4 nimekwambia nini? Angalizo. Mwangalie jirani yako kwa mahesabu bila yeye kujua. Mwangalie kwa mahesabu sana, asikuone. Mwangalie kwa mahesabu sana, alafu niangalie huku mbele. Umempiga jicho kabisa. Sasa mnong'oneze taratibu, mwambie sina imani na wewe. Naam, umemwambia? Umemwambia? Serious. Serious. Kwa sababu angalizo linasemaje? Jilindeni nafsi zenu.
Yaani hapo ulinzi wa nafsi ni wa kwako, usimchanganye mwingine. Swala la uzima wa milele ni macho yako na Yesu Kristo. Usiangalie mwingine kulia au kushoto, maana dunia leo imejaa watu wanaowakatisha tamaa wenzao. Ukiwahi shule ya Sabato, angalia anavyojipendekeza. Ukiwahi kwenye kwaya ndio maneno. Ukifanya hivyo sasa, huyo kweli atakuza wewe. Ukiangalia huyo utakwisha. Ilinde nafsi yako. Haleluya. Hata hivyo hana mahali pa kukupeleka wala mbingu hana. Mbingu anazo Yesu Kristo. Kwa hivyo tumwangalie Yesu peke yake. Mwanadamu asikuwekee kiwingu. Haleluya. Ilinde nafsi yako. Kanisani nako watu wanasengenyana. Sema angalia gauni ile, sio kama amenunua, inawezekana amekopa. Hata hivyo anadaiwa. Afu anasema hata hivyo namdai hela yangu, hajanipa mpaka mwaka huu. Kumbe wala watu dunia, yani dunia nasema ni watu wa kanisani, sio nje. Huyo ulompiga jicho huyo nakupa tahadhari naye. Huyo huyo nakupa tahadhari naye. Ikiwa utaelewa kile ambacho Mtume Petro anasema, ilindeni nafsi zenu, kazana kuwa mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Soma neno, usiyumbishwe na mtu. Kimsingi wanapokusema sana ndipo kaza buti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakikusema, unajua kuna watu wengine ambao huwa watumii maneno mazuri ya Mtume Petro. Eti anasema naliachia kanisa lao. Wananisema mimi naliacha kanisa lao. Kanisa la wao au kanisa la Mungu? Kwanza umekosea mpaka hapo. Ili kanisa sio la mtu. Umenisikia? Kanisa hili sio la kanisa, hili lina mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwenyewe ndiye aliyetufia msalabani. Kimsingi ana uchungu na sisi kuliko mwanadamu mwingine yeyote. Nimewagombeza? Punga mkono kama umenielewa. Sasa naomba unisikilize kwa tangazo hili. Ukikutana na mtu amekukatisha tamaa mara ya kwanza, mwambie hapana, hilo jambo sio jema kumwambia Mkristo mwenzio. Ameendelea. Siku ya pili akasema vivyo hivyo. Siku ya tatu unasema nimekugundua, ondoka nyuma yangu shetani. Shetani ni nani mpaka hapo? Sio huyo, umekosea. Yeye amekuwa kibebeo cha shetani. Kuna shetani ndani yake. Hata Petro alielewa alipokuwa na Yesu. Yesu akamwambia ondoka nyuma yangu shetani. Kwani Petro aliondoka? Petro alisema brother, tuenzetu, ameshaondoka. Safari kama nini? Ikaendelea. Ndugu yako akikuonya amekupenda, msikilize, usianze kesi mwana wani. Mwambie asante kwa kunipenda. Maana ngoja nikwambie, katika safari hii anayekupenda wakati anakamua jipu ni yule anayegusagusa au yule anayekamua likauma. Anayekamua likauma kana kwamba ni katili, lakini kanatoka na kamzizi, umepona. Na katika maisha ya kiroho vivyo hivyo, jilinde wewe, saidia na mwingine. Haleluya. Vile vile kama Biblia ilivyosema, ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye, wewe na yeye mkiwa wangapi? Hivi watu wananijibu au wameninyamazia? Mkiwa wangapi? Akikukubali umempata ndugu. Usilete ushuhuda kwenye meza ya Bwana, haituhusu. Ya kwenu yamefanya nini? Yameisha. Tunakuja kimbelembele na kimukulimukuli, wenzenu tulikuwa na hili lakini yamekwisha. Umeshatuharibu na sisi tayari, umeshatuharibu. Mkimaliza huko mnamaliza, mkiomba mmeomba. Mathayo 18 anasema ndugu yako akikukosea ukaenda ukamuonya na akakukubali, mmemaliza. Mshike mkono, mwendeni kwa safari ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini ugomvi wa kwenye kwaya utaisha lini? Kwenye kwaya, kwenye kwaya. Kwenye kwaya, kwenye kwaya. Siwaangalie jamani, kwenye kwaya, kwenye kwaya. Kwenye kwaya, kwenye kwaya. Mwalimu akikosea tu kugawa maiki akakunyima bifu. Akikunyima solo, hivi naangalia huku. Yaani kwenye shule ya Sabato, kwenye Dolikasisi, kwenye nini, vita vikali, ibilisi amekwenda ananyung'unya. Siku moja nilikuwa makambi kule Zanzibar, pasa, nilikuwa makambi Zanzibar ulipokuwa umeondoka, nikamkuta mchungaji Elisante Mshama ulimwachia kule. Nikaenda, tulikuwa kwenye darasa la vijana, wakasema mchungaji, kabla hujaendelea sikia vilio vyetu. Nikasemaje mabinti zangu? Wakasema mchungaji, sema na akina mama wa kanisa hili, yaani wakisikia umepata mchumba, wataweka figisu mpaka uchumba utavunjika, na mchumba anayeyuka taratibu. Sijasema huko, nasema Zanzibar, mbali kabisa, hata maji kuvuka ni tatizo. Yaani wazee wakasema tafadhali pasta, tusaidie. Nikasema jambo la kwanza nawapongeza, maana mmelipenda kanisa lenu hamjaliacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakina mama, mimi nitaenda kuongea nao. Nilipomalizana nao nikaenda kwa ndoa changa, ndoa za mwaka mmoja mpaka miaka 5. Ninyi na tatizo lenu nini? Akasema mchungaji, tafadhali tusaidie. Tusaidie, mama wakwe ni vichomi. Nikasemaje? Ila sio Ntuzu, ni huko Zanzibar. Jamani nyinyi mbona mnielewi? Huko Zanzibar huko hamna, huko watu wanaenda mbinguni. Nikafuatilia kwa wale wakina mama wanaosema, yani mama wa bwana harusi ndiye ninayemzungumzia, ndiye anayemsumbua sana bibi harusi. Tulipofanya utafiti na kuwahoji akina mama zaidi ya 250, watu wazima wenye ndoa za miaka 30 kuendelea mbele, wenye uwezo wa kuwa na kijana mwenye familia, tukawauliza, wewe una mabinti ndio, wewe una vijana ndio, hivi kati ya kijana wako na binti yako, binti anavurugu kwenye ndoa yake, huyu kijana wako naye anavurugu kwenye ndoa yake, nani utampendekezea amwache aliye naye aoe mwingine au aolewe na mwingine? 98% ya kina mama walisema nitamshawishi kijana wangu aachane na huyu akalete mwingine, lakini binti yangu asithubutu. Utafiti ukaenda kwenye hitimisho ya kwamba kweli kumbe akina mama huwa wanashauri mavijana wao waache wanawake ili waoe mwanamke mwingine, lakini hawapo tayari kushawishi na kumshauri bibi harusi amini binti yake aachane na mumewe. Kwa hivyo kuambiwa ni vichomi kuna ukweli usiopingika, ila sio wote. Simeelewa utafiti unavyoleta conclusion. Sio wote. Kuna 2% wamepona, na wengine wanaokuja makambi haya wamepona milele. Bwana Yesu asifiwe. Tukaendelea kuuliza zaidi, mama, kwa nini unadhani kijana wako amwache mkewe aoe mwanamke mwingine? Asema huyo bwana hajafundishwa alete mwingine. Utafiti ukaonyesha wazi kwamba hata akileta mwingine na mwingine atasema hajafundishwa, maana anaomaanisha kwamba amefundishwa ni wale aliyefundisha mwenyewe. Kwa hiyo pendekezo, mwambie kijana wako achague. Umesema wewe. Kwa hiyo ndugu na dada, ngojeni niwaambieni ya kwamba mahali tulipofika ni kujilinda nafsi zetu kwa vita vitokavyo kulia na kushoto, juu na chini, kwa usalama wa kujificha ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Punga mkono kama umenielewa mpaka pale. Mwisho, kuweni Katika neema ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Waadventista wa Sabato, unanisikia vizuri? Mahali ambapo mimi ni mshiriki wake na na furaha kuwa mshiriki wa kanisa hili. Kama wewe bado, juma hili tutakupa nafasi ujiunge na kanisa hili kwa njia ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mujibu wa kanisa hili, kwanza tunapoanza mwaka Januari tu tuna siku 10 za maombi. Mnazikumbuka? Zile siku 10 za maombi usizichukulie kienyeji. Zimeongozwa na Roho Mtakatifu kupitia kwa viongozi wetu, ili kwamba kuanza mwaka na kuhakikisha kwamba washiriki wa kanisa hili wanakuwa kiroho na kukua kiroho wanakulia neema yake. Ndicho anachokisema Mtume Petro. Kama itoshi, kuna siku 10 za maombi, kuna mpango wa kusoma Biblia, usomaji wa Biblia kwa mpango, kuna kusoma kesha la asubuhi, kuna kusoma hiki na hiki, kuna kusoma lesoni ya watoto wadogo, watu wa kati, vijana, hata watu wazima. Wote wanatengenezewa mpango madhubuti wa kukulia neema ya Yesu Kristo. Punga mkono mpaka pale. Ibilisi ameliona hilo. Naomba nikupatie angalizo. Mtume Petro anasema kuweni. Ikiwa kwa uaminifu, nisikilize, ikiwa kwa uaminifu unasoma Biblia kwa mpango, kwa utulivu, saa iliyochaguliwa unaweka kando. Unasoma kesha la asubuhi kwa maombi, unaweka kando. Unasoma lesoni yako portion cha siku hiyo. Kusoma jioni, wengi wanakuwa wamechoka, mawazo yamechoka, vurugu za tena. Alfajiri ni nyakati nzuri sana, usichelewe sana kuamka. Amka mapema, pitia hivyo vitu kwa maombi, nenda ukitafakuri. Haleluya! Punga mkono, utaanza kukulia neema ya Yesu Kristo. Na wale tu watakaokuwa wakakamavu, wasikivu wa sauti ya Roho Mtakatifu kupitia kwa maandiko, wataendelea kufanya matengenezo kila asubuhi, kila asubuhi, siku ya siku na siku nzima. Unapima maneno, unahesabu maneno uliyosema. Je, nimemkwaza yeyote? Hapana. Bwana asifiwe. Leo nimeongeza siku, nimeongeza hatua ya kukua katika Kristo. Unapiga hatua. Je, kuna mtu nimemgombeza? Je, unakulia neema, unafikia kiwango cha mtu akikukanyaga unasema samahani, ulipokanyaga pana mguu wa mtu. Haleluya. Nimesemaje? Nani anayeomba samahani? Aliyekanyaga, aliyekanyagwa? Aliyekanyagwa. Aliyekanyagwa ndio Kristo. Aliyekanyagwa, samahani, ulipokanyaga pana mguu wa mtu. Kiwango hicho ndicho Yesu anachokitazama na anakiangalia, anasema wanangu hawa hawapaswi kuishi katika dunia hii, maana dunia hii unaonekana kama bwege sana, zube sana, ili linakanyagwa kanyagwa tu, linapigwa pigwa. Nataka nikwambie huo ndio Ukristo. Haleluya. Hutafikia hapo mpaka Yesu amekunyong'onyeza, mpaka Yesu amekutengeneza, mpaka Yesu amekufinyanga. Nilikuwa nafanya effort mahali fulani, natokea posta nilipokuwa nafanyia kazi na kwenda kwenye eneo la effort. Nimechelewa, nikakimbia, nikapanda magari ya wakati wa cha Imarage, nikaingia, gari imejaa, imejaa, wachache tu wamekaa pembeni, wengine wote tumepangwa huko katikati. Tukaenda tukaenda, kufika mahali fulani, binti mmoja akamkanyaga binti mwingine kwa kile kiatu, mnakifahamu? Au mmesingiziwa? Sasa kile kiatu, ile soli imekwisha, kamebakia kachuma. Kale kachuma ndo kamkanyagia mwingine. Aliyekanyagwa maskini. Jamani mlikanyaga, jamani mlikanyaga. Matusi yakaanza kutoka kwa aliyekanyagwa. Aliyekanyaga anaomba msamaha. Aliyekanyaga anatukana. Aliyekanyaga anaomba msamaha. Nilikuwa sioni dada yangu, nilikuwa sioni kabisa. Abiria wote tukamuunga mkono aliyekanyaga. Yule aliyekanyagwa sio mstaarabu. Si mwenzio amekwambia kwamba ni bahati mbaya, anaendelea kutukana. Kama ungekuwa unaona utakanyagwa hivi na kuleta fujo hivi, si ungepanda taksi? Akaendelea kutukana. Wote tukawa tumekosa raha. Mimi nilipofika kituoni kwangu nikashuka, naenda kwenye effort.
Cha kushangaza, aliyekuwa anatukana naye anashuka naye anaenda kwenye effort kukaribisha wageni. Habari za asubuhi. Umeamkaje? Huyu mwenye jina la kuwa Mkristo lakini ndani yake ni mpagani paga paga. Ndio maana Mtume Petro analeta pendekezo kukulia neema, ndiko tulikomilikiwa, ndiko tunakotoka. Maana Mtume mtunga Zaburi anasema nimezaliwa kwa mimba iliyotungwa katika dhambi, mimi kutukana, mimi kufanya hivi ndivyo ambavyo nimezaliwa. Lakini kadri tunavyotengenezwa na Yesu Kristo tunabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanasema Yesu tusaidie? Haleluya. Kwa nini usisimame? Mchungaji Alex njoo bariki watakatifu. Ametoka. Mchungaji Alex ametoka. Ametoka kidogo. Anakuja. Wanaosema tumetambua udhaifu wetu, Yesu leo atutengeneze. Maana kama Bwana akithubutu kuchunguza maisha, swali limeulizwa ikiwa mambo yote tunayofanya yatawekwa wazi, imekupaswa kuwa mtu wa namna gani? Na unatamani kuachana na mambo ya dhambi, uanze upya na Yesu Kristo. Tembea mchungaji anapokuja kuomba kwa ajili yetu. Amekuja? Hayupo. Mzee Kuoka, tafadhali karibu. Wale ambao wanatamani Bwana wafanyie muujiza wa kubadilishwa katika tabia ya maisha ambayo wameona kwamba siku zote yamewavuta kando, wanatamani kufanyiwa upya kwa muujiza wa mikutano itembea mbele. Maana mchungaji anakwenda kutuweka mikononi mwa Bwana. Njoo tu, tembea tu, njoo. Unatamani Kristo akufanyie muujiza wa namna fulani, hasa kitabia, tembea tu, njoo. Tembea tu, njoo. Tembea tu, njoo. Bwana akubariki sana. Simama hapo hapo kwa dakika moja. Kwa dakika moja mwambie Yesu sumbuko lako. Mwambie Yesu sumbuko lako, na unapotamani ufike kifiko unachotamani ukifikie katika maisha ya kiroho, kabla mchungaji hajaomba, anza kujiweka wakfu mwenyewe na Bwana atakutengeneza. Dakika mbili tujiweke wakfu.
Baba yetu na Mungu. Baba yetu na Mungu wetu ishie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa somo hili. Tufanye toba. Na kweli kila mmoja amenong'ona na wewe, amezungumza yaliyotoka moyoni mwake. Pokea toba zetu, pokea mahitaji yetu. Baba, wana na binti zako kila mmoja amepiga hatua, ametembea akionyesha unyenyekevu mbele zako. Tuko hapa kwenye kambi kwa ajili ya kubarikiwa. Mungu katusamee kwanza, pili katubariki, tatu katufungulie, nne katuponye magonjwa yote. Endelea kumbariki kila mmoja na endelea kutufungulia. Yawezekana kuna wafanyabiashara, biashara zao zimegoma, uchumi umeharibika. Baba, fungua sasa, fungua mibaraka, kila mmoja akabarikiwe na kufanikiwa. Asante Yesu kwa sababu umesikia. Tunaomba katika jina la Yesu, tuseme amina.